Jamani, Bwana asifiwe tena. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Hii mic iko sawa. Naomba tujitahidi kuweka vizuri vitu vyote vizuri. Mtazamaji wetu na msikilizaji wa makambi haya ya CHAMWINO, tunaendelea na kipindi hewani. Ni kipindi cha mafundisho makuu kinacholetwa na mchungaji Kois. Tunaendelea kujifunza habari za ujumbe au utume wa kanisa la Masalio. Asubuhi niliwaelekeza ya kwamba ujumbe wa kanisa la Masalio, nimesemaje? Mkutano wa Bwana, nimesemaje?
La Masalio.
Ujumbe wa nini?
Wa kanisa la Masalio
Ujumbe wa kanisa la Masalio ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu au ujumbe wenye sehemu tatu. Nimesema ujumbe wenye nini?
wenye sehemu tatu.
Ujumbe wenye sehemu ngapi?
Tatu.
Sehemu ya kwanza tuliona asubuhi kwamba ni ujumbe unaoita watu watoke katika ibada ile ya sanamu au ibada ya uongo, watoke katika ibada ambayo haiwezi kuwapeleka katika uzima wa milele. Tukaona katika Ufunuo 14:6 na 7 ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Asubuhi niliwaelekeza ya kwamba ile hukumu inayozungumzwa sio kwamba ni sasa ya kwamba imefika wakati wa kutoa hukumu, bali ni mchakato. Inaanzia pale watu wanapotafutwa, baadaye wanapelekwa hukumuni, na wengine sasa wanapewa zawadi au watu wanapewa zawadi. Zawadi ni aina moja, ila zina sura mbili. Moja kwa ajili ya uzima wa milele, nyingine kwa ajili ya mauti au kupotea milele. Sasa katika muda huu nikiwaomba fundi mitambo, marafiki zangu, wekeni maiki yangu hii vizuri. Katika muda huu sasa tunaingia katika ujumbe wa malaika wa pili. Ufunuo 14 fungu lile la 8. Msomaji.
Anasema kisha malaika mwingine,
Ndiyo. Kisha malaika mwingine,
malaika wa pili akafuata akisema,
malaika wa pili akifara akasema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa,
maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake,
maana ndio uliowaonyesha, ndio uliofanyaje?
uliowanywesha
Uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu yake.
mataifa yote mvinyo ya uasherati wake.
Hebu soma vizuri hilo fungu msomaji. Soma vizuri.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
maana ndio uliowanywesha mataifa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Nilikuwa nataka hayo maneno, msikilizaji na mtazamaji, nilikuwa natafuta hayo maneno. Wakati malaika wa kwanza akiwaita watu katika ibada ya kweli, sema ehe, malaika anayefuata anatoa onyo. Pastor Mbogo amekuwa akitufundisha kitu cha pekee sana. Nakwambia huwa tunapoenda, hata sisi wachungaji tunaenda tunafundishwa kwamba kwenye maisha ya wanadamu au kwenye maisha ya mambo ya kiroho kuna mambo mawili. Kuna roho inayopokea na kuna roho inayokataa. Katika maisha ya kiroho kuna watu wanaokolewa, kuna wengine wanawekwa pembeni. Mchungaji, hiyo nimeibeba, na ndio maana nataka sasa nikuletee taswira hii hapa katika Ufunuo 14:8 kwamba wakati malaika wa kwanza akiita watu waje kwenye ibada ya kweli, sikiliza, Ndipo malaika wa pili mwenye ujumbe ule ule, lakini kwa maneno tofauti. Nimesemaje jamani? Mwenye ujumbe ule, lakini wote malaika wote wana ujumbe. Malaika wote wanaruka. Malaika wote wanapita katikati ya mbingu. Wote wanawahubiria wanadamu wakaao ndani au wakao katika dunia hii. Lakini ujumbe huu una ujumbe wa onyo. Mwambie mwenzako ujumbe huu ni wa onyo.
Ujumbe huu ni wa onyo.
Anaonya dunia ya kwamba wale watakao kataa ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu sasa watapewa onyo hili kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, ule mji ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Sikia, tangu historia ya kale mji wa Babeli uliwakilisha uasi dhidi ya Mungu. Na hiyo tunaipata kwa mara ya kwanza msomaji katika Mwanzo 11 fungu la kwanza na la 9. Fungu la kwanza na la 9, mafungu mengi kidogo.
Mwanzo 11
Fungu la kwanza na la 9 hadi la 9 inasema, kimbia.
nasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Jamani, nchi yote ilikuwa na lugha gani?
Moja.
Halafu na usemi mngapi?
ikawa Mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Ikawa watu waliposafiri ndio
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
wakaona hiyo nchi tambarare. Endelea kusoma.
Wakakaa huko, wakaambiana, haya
Wakakaa pale, Sasa sikiliza, walipokutana wakakaa pale, wakaanza kuambiana, ndio
na tufanye matofali tukayachome moto.
Sasa tufanyeni matofali tuyachome moto. Kwa nini?
Walikuwa na matofali badala ya mawe,
Walikuwa na matofali badala ya mawe, Walikuwa na lami badala ya chokaa.
na lami badala ya chokaa.
Leo tunaona mabarabara zinatengenezwa na lami, watu wanasema ndio ukisasa. Jamani, zilikuwepo zamani.
Haleluya.
Endelea kusoma.
Wakasema, haya na tujijengee mji
Wakasemaje? Haya, tujijengee mji na mnara
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Na kilele chake kifike wapi?
Mbinguni.
Hey, halo.
Yes.
Halo.
Yes.
Tuko pamoja?
Yep.
Na kilele chake kifike wapi?
Mbinguni.
Jamani, ili wazo ni lile lile la shetani, lile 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 wazo lile kwamba nitakiinua kiti changu juu mpaka mawio ya jua, nitafanana naye aliye wapi?
Juu.
Aliye juu. Kwa hiyo anasema, endelea kusoma msomaji.
Tujifanyie jina,
Tujifanyie jina
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
ili tusitawanyike tena machoni pa nchi.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara uliokuwa ukijengwa.
Mungu akawa anaangalia. Mnisikilize, Pastor Mbogo alihubiri kitu cha pekee hapa asubuhi. Sio kwamba Mungu anaponyamaza anaona mambo. Wakati mwingine hawezi kuongea kwa uovu. Ananyamaza kusubiri kikombe kijae. Halo.
Yes.
Anasubiri kikombe kifanyaje?
Kijae.
Kijae. Sasa hapa alinyamaza, wakaanza kujenga ule mnara kwa duara. Niliwahi kuangalia ni bunge gani duniani, ni bunge la Ufaransa, ni bunge la gani ambalo lina muundo kama wa Babeli? Kama sio Ufaransa, kama Brazil, Kama sio ni Belgia, hiyo Belgiji. Yaani limezungukwa hivyo hivyo na yule mnyama. Kuna bunge tena ambalo wana mnyama pale nje. Sikiliza kwa makini. Yaani wakasema tujenge twende mpaka mbinguni ili tusifanye nini? Ili tusitawanyike.
Tawanyike
Kumbe Bwana wanajua, kumbe hao wananchi walijua ya kwamba watatawanyika. Maana hata hivyo wazo la Mungu katika uumbaji alisema mkazae mkaijaze nini?
Nchi.
Mungu aliposubiri wakajenga. Walipoenda hadi kule juu wakafanya nini? Mungu akasema sasa hawa wanataka kunizoea, hebu tushuke. Jamani, Biblia haijasema twende tukaangamize. Huyu Mungu ni wa aina yake. Jamani, Mungu macho ya Mungu yanapoona kitu hakibaki kama kilivyo. Tushuke tukaone. Msomaji.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja,
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno
na haya ndiyo wanayoyawaza, ndiyo wala sasa hawatazuiliwa neno
wala kusudia kulifanya wanalokusudia kulifanya.
wanalokusudia kulifanya.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao,
Haya, tushuke kule tuwachafulie usemi wao.
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Sikiliza, wasisikilizane maneno yao. Endelea.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Basi Bwana akawatawanya kutoka usoni pa nini?
Kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Ndiyo,
Wakaacha kuujenga ule mji.
wakaacha kujenga mji kwa sababu ya lugha. Wote leo nikiwasalimia, alo, wote mniangalia, kamwene.
Kamwene, kamwene,
Kamwene. Hapa mnajua, mihanyeni.
misaa,
Ona tunavyoenda. Mihanyeni.
misaa,
Hiyo lugha ni kubwa. Halafu kamwene, hiyo inajulikana kidogo.
kamwene,
How are you?
fai,
Wachache. Enda subai.
yellow,
Hiyo mmeiga nyie. Mmeitoa wapi hiyo? Lugha zikachanganywa. Mremola. Je, uwezo wa lugha za watu? Anasema tuwachafulie. Lugha zilivyochafuliwa watu wakatawanywa. Sikia, Lucifer shetani alikuwa ndiye mfalme aliyeonekana na ndiye aliyetengeneza mawazo ya watu yafanye tofauti. Mnara ukajengwa. Mawazo haya ya shetani, kwa sababu ya muda, unaweza ukayapata katika kitabu cha Isaya 14:4, halafu utaruka 12 hadi 14, utasoma mwenyewe. Na inaonekana kuwa alitaka kufanya Babeli kuwa wakala wa mpango mkakati wake wa kuitawala jamii ya wanadamu. Hiyo najua watu wengi hamjawahi kuisikia. Jamani, mnajua kusudi la Babeli ilikuwa nini? Kwenye Biblia inatueleza. Sikiliza. Kwenye Biblia inatueleza tu ya kwamba walikuwa na wazo la kwenda wapi? Hey, hello?
Yes.
Walikuwa na wazo la kwenda wapi?
Mbinguni.
Lakini hapa sikiliza maelezo haya, anasema shetani alikuwa na wazo ya kwamba tukijenga mnara wa Babeli, ningekaa juu ya mnara huo, wanadamu wote wangekuwa chini ya himaya yangu. Lakini ashukuriwe Mungu kama ambavyo nimewasomea katika kitabu kile cha Mwanzo 3:21, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu aliwatengenezea mavazi ya ngozi. Maana yake kwamba Mungu aliandaa mpango wa ukombozi tangu zamani sana.
Haleluya.
Haleluya. Umeanguka Babeli katika karne za awali za Ukristo. Sikiliza vizuri nisome kitu hiki. Anasema katika Biblia nzima, mgogoro kati ya mji wa Mungu Yerusalemu na mji wa Shetani Babeli ni kielelezo cha pambano kati ya wema na uovu. Katika karne za awali za Ukristo, wakati Warumi walipokuwa na wakiwakandamiza Wayahudi na Wakristo, maandishi ya Kiyahudi ya Kikristo yanautaja mji wa Roma mara ya pili kama Babeli. Yanautaja mji wa Roma kama Babeli. Wengi wanaamini kuwa Petro alitumia Babeli kama jina bandia la Roma. Tuangalie Petro ya kwanza, msomaji. Petro ya kwanza 5:13. Tukimbie haraka kidogo.
Asema
Anasema
13.
Petro ya kwanza 5:13.
Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu,
Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu.
na Marko mwanangu.
Hey, mwenzenu hapa Babeli, mnakumbuka yuko kule Rumi saa hiyo. Kwa hiyo anatangaza ya kwamba mwenzenu, hebu soma tena msomaji.
Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu.
Mwenzenu hapa mteule, soma vizuri tena.
Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu.
Mwenzenu mteule, ila aliyoko wapi?
Mteule Babeli.
Babeli, kwa maana ya kwamba alikuwa huko Rumi, sasa anatoa salamu. Hebu soma kama una fungu linalofuata pale.
Salimianeni kwa busu
Salimianeni kwa busu la upendo, amani na iwe kwenu.
la upendo. Amani na iwe kwenu nyote.
Ndio tunataka sasa, anawaandikia watu kwamba amani na iwe kwenu. Yaani sikilizeni wapendwa, kuna kitu hatujui. Mafungu Paulo na Petro Wanapoandika mafungu yale ya kwamba salimianeni kwa busu takatifu, amani na iwe kwenu, inamaanisha ya kwamba ni nyakati ambazo hazikuwa za nini?
Zala.
Watu wamelala. Yule mwalimu wa kwaya, mwalimu utapigwa fine. Kaa vizuri baba, pole. Hata hivyo unaimba sana. Una haki ya kuchoka, ila unisikilize tu. Anasema hivi, jamani, amani ya Bwana iwe kwenu, kwa sababu yeye wakati huo yuko chini ya ulinzi mkali wa majeshi ya Rumi.
Kwenu
Sikilizeni vizuri wapendwa, kwa sababu ya uasi wake na mateso yake, Waprotestanti wengi wa wakati wa matengenezo na wakati baada ya matengenezo walitaja kanisa la Roma kama Babeli ya kiroho, kama tunavyoiona katika Ufunuo 17 ya kwamba yule mwanamke kahaba ambaye amepanda mnyama mwekundu na sasa amewalevya watu kwa mvinyo. Kuna kitu fulani nataka niwaeleze, wahubiri wengi tunahubiri ila kuna kitu tunasahau. Wote mniangalie. Mvinyo ni mafundisho ya uongo, ila mafundisho hayo ya uongo yanafundishwa kwa ghadhabu. Nimesemaje?
kwa ghadhabu.
Yanafundishwa kwa lazima, au wanalazimishwa watu wakatae ukweli. Mnakumbuka katika wakati wa mateso miaka 1260 ya kwamba watu walikatazwa kusoma Biblia. Mimi huyu hapa ni mshahidi wa kutosha. Mnisikilize kwa makini. Wakati naamini imani hii, rafiki yangu mmoja akawa ananihubiria Sabato, kisa hai, nikiwa chuo cha ualimu. Siku moja tunajadili Pastor Mbogo Biblia, tukiwa tunavuna mahindi ya baba yake pale shambani. Hii clip rafiki yangu atafurahi kuipata, nimrushie, atafurahi kuisikia. Akati tunasoma Biblia, ananihubiria habari ya Sabato, nikamwambia wewe acha kusoma Biblia. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia Yesu akishuka sasa hivi hapa akikuta tunajadili neno lake. Akasema kwani akishuka akikuta tunajadili kuna ubaya gani? Moja ya mambo yaliyoingia kichwani mwangu kama swali, hawa ni watu gani ambao wao kujadili neno la Mungu hawaoni shida? Maana kwenye makuzi ya ile imani niliyokuwa nayo hawakuruhusiwa kusoma Biblia kabisa. Moja ya mambo ambayo yalinifanya nichukue attention ya kujifunza Biblia ni hilo. Rafiki yangu unayenitazama, hivyo ndivyo nilivyopokea Injili. Ni mshangao kuona ya kwamba kuna baadhi ya watu wana uhuru wa kubeba Biblia, wakati kuna wengine mpaka leo tunavyozungumza hapa CHAMWINO hawapewi Biblia, maana ni viongozi wa dini tu ndio wenye mamlaka ya kuwatafsiria Biblia. Na mimi naomba nikutangazie jioni ya leo hapa CHAMWINO, na wewe unayetazama pale Mwanza, pale Dar es Salaam au hapa Dodoma, popote ulipo, sikiliza nikwambie, bado tuna wakati mwema. Biblia ziko huru.
Hallelujah.
Umiliki Biblia. Miliki Biblia. Kwa hiyo baadaye huyu Babeli tunayeambiwa kwenye Ufunuo 14 fungu la 8 ya kwamba Babeli ameanguka. Maana sasa ameangukaje? Ameanguka kwanza baada ya Yesu kumshinda msalabani. Namba 2, ataanguka wakati Yesu anakuja tena. Ila sasa kwa ujumbe huu, ujumbe wa onyo unatolewa ya kwamba wanadamu, yupo mtu anayelazimisha ibada za uongo, na kwa sababu ni ibada za uongo, sikiliza nikwambie, amepambwa kwa mavazi zambarau, kikombe chake kimejaa makufuru. Endelea kusoma pale msomaji, Ufunuo 14:9.
14:9. Na mwingine malaika watatu.
Sorry. Umemaliza 8, kuna kitu akitafuta pale.
18 8 nilikuwa nimemaliza.
Umemaliza 8? Umemaliza.
Ndio.
Kwamba akawalevya watu kwa mvinyo yake, kwa mvinyo ya uasherati. Sasa unasikiliza kwamba huyu Babeli, asante sana. Huyu Babeli, kwamba katika Ufunuo 15, hebu tuone kidogo. Ufunuo 17, sorry. 17:5. Hebu nisomee msomaji pale.
17:5.
Na katika kipaji cha uso wake
Hey, ndio nilikuwa natafuta. Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu,
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sikiliza, Babeli ni mfumo. Wapendwa mtazamaji, ninajua wewe ni mfuatiliaji mzuri sana. Ninajua hata ninyi wa Chamwino ni watu ambao mko honestly, na mimi hapa ninaongea huwa napenda lugha fulani kwa nia njema. Sikiliza vizuri. Ili shetani atimize adhma yake, lazima atumie mifumo. Mfumo ambao utasimama badala, utasimama nyuma yake, na atakuwa akiongoza mfumo huo mwenyewe. Anasema huyo mwanamke ana jina Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Linamaanisha mwanamke mwovu, mama wa makahaba na mabinti zake wachafu. Linawakilisha mashirika yote ya kidini yaliyoasi na uongozi wao. Babeli ni nani? Babeli ni nani? Babeli maana yake ni mashirika yote ya kidini yaliyoasi na uongozi wao. Ingawa linamaanisha hasa muungano mkuu wa uasi wa kidini kati ya mnyama na sanamu yake, ambapo utaleta pambano la mwisho lililoelezwa katika Ufunuo 13 fungu la 15 hadi 17. Sikiliza mpendwa, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wakati utakaposimamishwa, huyu mwanamke atampa nguvu mnyama, na huyu mnyama wataungana, watatengeneza sanamu, na sanamu hiyo sasa ndipo Bwana anapoandika anasema katika Ufunuo 14:12. Msomaji, hayo mafungu yangu sitayaacha kabisa.
Ufunuo 14 fungu la 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu.
Sikiliza, hapo ndipo penye subira, kwa sababu mataifa yote yatakuwa yamelewa kwa uasherati na mvinyo ya huyu mwanamke kahaba, mwanamke mwenye mafundisho potofu. Babeli atashinikiza mamlaka za serikali za ulimwengu kote kutekeleza mafundisho yake ya uongo na ya kidini na ya amri yake. Sikilizeni vizuri. Na baadaye jambo hilo ulimwengu unapopokea, nimesemaje?
Ulimwengu unapolipokea.
Unaitwa ukahaba. Ukahaba unawakilisha uhusiano haramu kati ya Babeli na mataifa, kati ya kanisa lililoasi na mamlaka ya kiserikali. Sikiliza, kanisa inapasa liolewe na bwana wake. Haleluya!
Amen.
Kanisa linapaswa liolewe na bwana wake tu. Kwa kutafuta kuungwa mkono na serikali, linamwacha mume wake na kufanya ukahaba wa kiroho, kama ambavyo tunasoma katika kitabu kile cha Ezekieli 16:15. Sikiliza msomaji,
Ezekiel 16 mstari
Ezekieli 16:15
anasema,
inasema,
lakini uliutumainia uzuri wako,
uliutumainia uzuri wako.
ukafanya mambo ya kikahaba
Sikiliza, huyu ni mwana anasema uliutumainia uzuri wako. Anasema ni mimi ni kanisa zuri, sisi ni kanisa zuri, hatukosei. Sikiliza washiriki wapendwa, hakuna dhambi mbaya mtazamaji jioni ya leo kama dhambi ya kujitumainia mwenyewe, kama dhambi ya kujihisi unaelewa zaidi. Hiyo ni dhambi mbaya sana, mbaya sana. Endelea kusoma.
kwa sababu ya sifa zako,
Kwa sababu ya sifa zako
ukamwaga mambo yako ya kikahaba,
ukafanyaje?
ukamwaga mambo yako ya kikahaba,
Soma vizuri, ukafanyaje msomaji?
ukamwaga mambo yako ya kikahaba
Ukamwaga mambo yako ya ukahaba
juu ya kila mtu aliyepita,
juu ya kila mtu aliyepita,
ulikuwa wake.
ulikuwa wake.
Sikilizeni wapendwa, mnitazame. Unaomba watu wote mnitazame. Wote mlioko hapa mnitazame. Shetani, hilo neno la kwamba amemwaga ukahaba wake, sema ehe, lina maana hii hapa. Sikiliza. Lina maana hii hapa. Sikiliza vizuri. Lina maana ya kwamba amemwaga mafundisho yake. Amemwaga mafundisho yake. Na mafundisho yake yako hadharani. Sasa amekaa tu nyuma ya mafundisho yake, na kazi anayotaka, anataka wakazi wa dunia waje wenyewe kwenye mafundisho yake mwenyewe. Mfano, Krismasi, Pasaka, kila mwezi wa 4, Krismasi ya mwezi wa 12. Mfano fundisho lingine, siku ya Jumapili kama siku takatifu ya ibada. Haya ni mafundisho. Na wazazi mlioko hapa, wengine watoto wenu unakuta wameacha kusali, na kwa bahati mbaya wamevutwa na watoto wenzao wameenda kusali kule. Sikiliza, anasema kwa sababu umemwaga ukahaba wako kwa kila aliyepita. Yani maana yake wanadamu duniani hakuna ambaye atasalimika au atasalimika kugusa maswala ya ukahaba huyu mwanamke. Kwa nini? Kwa mfano, fundisho nililo hapa asubuhi, fundisho linalohusu habari ya nani? Habari ya mabadiliko ya mwanadamu, kwamba mwanadamu alikuwa sokwe akabadilika kidogo kidogo mpaka akawa mwanadamu halisi. Huwa najiuliza swali, na wewe nikupe changamoto jioni ya leo, kama tumebadilika, kwa nini tusingezaliwa leo? Mchungaji Mbogo, tunamkia kama nyani ili uanze kukatika katika kidogo kidogo mpaka tunapokuwa wakubwa, mkia uwe umekatika wewe. Huo ni ukahaba umemwagwa. Na sasa Tanzania yangu ninayoipenda, Tanzania yangu ninayoipenda, ningependa hata ujumbe huu uende hata mpaka kwa waziri wa elimu. Badilisha mtaala ili tuwe na kizazi kizuri baadaye. Sikiliza nikwambie, anza kuandaa watoto wanaoamini ya kwamba wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya CHAMWINO.
Hallelujah. Amen.
Lakini maadamu wanasoma ya kwamba mwanadamu ametokana na nyani, huo tunaonja mvinyo wa kahaba. Kwenye mtandao jana niliona kitu fulani. Jana niliona, ninanukuu, ni kwenye mtandao sio mimi. Sijui alikuwa anahojiwa nani. Nadhani ni mtu mmoja kwenye baraza la sanaa la Zanzibar. Yule mtu nilimpenda, akasema mwanaume akisuka faini milioni 1. Lakini kwa sababu tumezaliwa na tunaishi tu kwa namna fulani bila kufuata hii na bila kujua, asubuhi nikasoma tena imetanguliwa hiyo sheria. Jamani, jamani, sikilizeni, sikilizeni. Umemwaga ukahaba. Biblia inaandika umemwaga ukahaba. Kwa hiyo ipo taasisi zinazoasi, na ndio hizi ambazo zinawaletea hata watu wetu shida. Leo kuna watu wanasema mfunga mpaka kufa utamwona Yesu. Ni kweli kufa tutakufa, lakini sio kitendo cha kufa ndio kutakufanya umuone Yesu. Hapana kabisa. Hata hivyo Yesu haji kwa ajili ya waliokufa. Anakuja kuchukua wale waaminifu. Ukikuta umekufa sawa, lakini hakuna fundisho hilo kwenye Biblia. Anasema hivi, umemaliza kusoma haya mafungu msoe? Soma.
La 16.
Hey.
Ukatwaa baadhi ya mavazi yako,
Ukatoa baadhi ya mavazi yako.
ukajifanyia mahali palipoinuka,
Hey.
palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake.
Sawa kabisa. Ukafanya mambo ya kikahaba juu yake.
Mambo kama hayo hayakuja wala hayakuwako.
Sawa, mnasikia vizuri hilo fungu? Hayo mambo hayakuwepo kabisa. Inatosha msomaji pale. Babeli inaanguka kwa sababu imeukataa ujumbe wa malaika wa kwanza, injili ya haki kwa imani kwa Muumba. Kama kanisa la Rumi lilivyoasi, Katika karne chache za kwanza, makanisa mengi ya Kiprotestanti leo yameuacha ukweli muhimu wa Biblia wa matengenezo. Unabii huu wa kuanguka kwa Babeli unatimizwa hasa wakati Uprotestanti kwa ujumla wao unapoacha usafi na urahisi wa Injili ya milele ya haki kwa njia ya imani ambayo ulisukuma sana mbele matengenezo. Sikiliza, ujumbe wa malaika wa pili utakuwa na maana zaidi kwa kadiri wakati wa mwisho unavyokaribia zaidi. Utatimizwa kikamilifu kwa kuunganishwa taasisi mbalimbali za kidini ambazo zimekataa ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa kuanguka kwa Babeli unarudiwa katika Ufunuo 18:2-4 ambao unatangaza kuanguka kwa Babeli kabisa, na hatimaye ujumbe unatolewa. Msomaji, Ufunuo 18:4.
2-4.
Fungu langu la mwisho jioni ya leo.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka,
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka.
umeanguka Babeli ule mkuu.
Unanisomea fungu gani?
Ufunuo 18 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Soma 4.
Nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, hey, halo watu wa CHAMWINO, ikisema tokeni kwake.
kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake. Yes.
Mwambie mwenzako tutoke kwake. Mwambie tokeni.
Tokeni.
Mwambie toka, tutoke kwake.
Tutoke kwake.
Tokeni kwake huyo kahaba. Ndio.
Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapigo yake.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kesho nitakuletea jinsi shetani atakavyopigwa.
Haleluya.
Atapigwa sana na atafungwa mnyororo na atawekwa korokoroni, watakatifu wakiwa mbinguni. Lakini taifa langu nalolipenda, taifa la Tanzania, watazamaji wa SAVP TV, lakini ninyi wa CHAMWINO, watu wa Songa Mbele kutoka Mererani, wahudumu wenzangu na mimi mwenyewe, ujumbe wa Bwana jioni ya leo, tokeni kwake. Wangapi anasema Yesu nisaidie, nisaidie nitoke katika mafundisho ya mwanamke kahaba. Kama ni ombi lako, simama tuombe. Tunaomba. Mungu wetu, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Umetuelekeza ujumbe wa masalio, ujumbe wenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ujumbe unaoita watu kwenye ibada ya kweli. Ujumbe wa pili ni ujumbe unaotuonya tusiangukie mafundisho ya kikahaba, mafundisho ya taasisi zilizoasi. Na kesho tutakuja tena kuendelea. Tusaidie sisi tutumie ujumbe huu, tutoke kwake ili tusishiriki dhambi zake, maana kitambo kidogo ukirudi Bwana, ukirudi, mapigo ya yule mnyama na watu wote waliomfuata yatakuwa makali. Saidia watu wa CHAMWINO wakawe miongoni mwa wale wateule wachache uliowaandalia karamu kuu ya mwana-kondoo. Kwa jina la Yesu, amen.